Unavyoona bado tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na leo ni timu ya wananchi wanacheza na Coastal Union. Brother, mambo vipi?
Poa tu.
Bwana brother, kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kwa jina kama ni Mzalamu halisi, haswa Mzalamu damu damu. Longa miyangu.
Leo mnacheza na Coastal Union ama ni nini? Na utabiri wako wa game ya leo ukoje?
Yaani leo nimemkosa, yani nimemkosa Kosi nne, nimemkosa nne. Yaani unaambiwa mtoto mdogo yake nepi. Akiamka haja kubwa kibao, mama atafute maji amfulie tu. Yaani kuanzia leo sisi tuna jambo letu ndani ya nini Benjamin Mkapa hapa Taifa.
Sasa mechi zilizopita pia mashabiki wa Yanga walijinadi hivyo hivyo kwamba tutafunga goli kadhaa goli kadhaa, lakini kati ndani ya mchezo tunaona wakiibuka na goli moja, goli mbili, na idadi ya magoli, mashabiki wengi wa Yanga wanalalamika kwamba idadi ya magoli yanayofungwa ni madogo sana. Wewe unaliwekaje ile ama unalizungumziaje?
Sawa. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuruhu, kufungwa. Kwa maana hiyo mimi nikiwa ni kama ni mnazi wa Yanga, ni mshabiki wa Yanga, ushindi tunaopata Yanga hauna hitilafu yoyote, ni mradi ushindi tu wa pointi 3. Tunachotaka pointi 3, liwe goli moja liwe goli mbili, hata zikiwa goli 100, lakini ushindi pointi 3. Hata ukishinda goli 100, pointi 3 muhimu.
Mmesajili wachezaji wengi kutoka mataifa tofauti tofauti na michezo kadhaa ambayo tayari ishachezwa. Unahisi mchezaji gani ambaye mlimsajili na afanye vizuri katika uwanja?
Wachezaji wote wanafanya vizuri, bado tu ipo mechi watafanya vizuri zaidi kuliko hivi sasa. Wachezaji wote hatujasajili garasa wala nini, tumesajili wachezaji nao wanacheza wote.
Na tukija kutizama katika mechi iliyopita washabiki wa Yanga walileta vurugu viwanjani na mmesajili watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Mnafikiri timu yenu ya Yanga baadhi ya mashabiki wanaitia dosari kwamba kuharibu sifa yao kwenye nchi za watu, ama wewe unaionaje hii?
IT dosari, ila unajua anayoanza aonekanike, anayomaliza anaonekanika. Sisi wao walivyocheza na Mtibwa, sisi tulienda, lakini hatukuongea neno lolote, hatukwenda na njiwa wala kunguru mweusi wala mtama. Wao wanavyokuja kwenye mechi yetu wanajichanganya kwenye sisi Yanga kindakindaki, wanatoa maneno ya stahili, sisi tufanye nini? Sisi tutawapiga tu. Wekileta maneno ya stahili, sisi tunawapiga. Wekileta maneno ya amani, tukae tuangalie mpira, tutaangalia mpira nao, tutaongea nao. Lakini kama watakuja kwenye mechi zetu kuleta vurugu, sisi tunawagonga tu.
Kuna baadhi ya nchi za mataifa makubwa ambayo walishawahi kufungiwa mashabiki wote wasiingie uwanjani kutokana na vurugu hizi. Na nyinyi kama timu yenu ya wananchi ambao mnahitaji vipato, na kama hivi mkiwa mnaleta vurugu, si mnaona kama mnaiharibia timu yenu?
Ndio maana nimekuambia blaza, anaoanza aonekanike, anaomaliza ndo anaonekanika. Sisi tumemaliza ndo tunaonekanika sisi. Wao walioanza hawaonekaniki. Sisi kwenye mechi yao na Mtibwa wao wa misuruhu, sisi tuliwaambia maneno gani machafu? Tulienda kuwaharibia mchezo au kuwavurugia mchezo? Sisi tumeangalia matokeo ya midraw. Sisi wanakuja kwenye mechi ya Mtibwa wanasema tumekuja kuharibu mechi yenu, na hapa yenyewe ushindi kwenu mgumu, hapa lazima mtoke sare au mfungwe. Walikuwa wanamaanisha nani? Tumefunga goli moja, tumechukua pointi 3. Alochukua pointi 1 na alochukua pointi 3, nani muhimu?
Kauli ya Haji Manara ya juzi umeisikia?
Kidogo ilikuwa mbali, naomba unikumbushe hapo, mimi nitamjibu huyo Haji Manara.
Amesema tarehe 18 katika uwanja huu itakuwa ni zilzala. Amesema tarehe 18 uwanja huu itakuwa ni zilzala day, maana Simba wanakuja kuwakalisha nyinyi Young Dar es Salaam Yanga. Wewe unamjibu vipi Haji Manara? Anazungumza ni siku ya zilzala kwa Simba.
Haji Manara ni mtoto mdogo tu, ndio maana akaambiwa na mzee haya Kilimali. Haji Manara ni mtoto, baba yake Sunday Manara ndo alochezea Yanga. Haji Manara hela ya kumwolea mama yake wametoa viongozi wa Yanga. Manara ataiongelea nini Yanga? Manara bado mtoto mdogo tu, yake nepi.
Nipo utabiri wako wa leo, goli ngapi zitafungwa katika dimba hili la Mkapa na nani na nani atatikisa nyavu za Coastal Union?
Mimi nimekwambia tutamkosa, yani tumemkosa 4, lakini leo Mukoko Tonombe anaingia kambani, unaona? Kisi la Kisinda anaingia kambani, unaona? Haruna Niyonzima anaingia kambani. Yaani leo tumemkosa 4, tumemhurumia Kosti mwanetu tu.
Nashukuru kwa time yako bro.
Ah bro.
Bado tukiendelea kuwepo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa Stadium, na leo ni siku ambayo wanacheza timu ya wananchi inaizungumzia Yanga pamoja na Coastal Union. Brother, mambo vipi?
Safi.
Bwana brother, kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Mr. Manogerwa.
Bwana, leo mchezo wa leo kati ya Yanga na pamoja na Coastal Union, wewe kama mshabiki wa Yanga unautabiri vipi mchezo wa leo kabla hujaanza?
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Coast wanapokutana na Yanga mwenyewe unafahamu huwa mara nyingi sana timu za ndogo ndogo hizi kutoka mikoani wanapokutana na timu kubwa kama ya Yanga huwa wanakamia sana. Sasa kimsingi mchezo utakuwa mgumu, lakini mwisho wa siku watafungwa tu kwa sababu tumejipanga vizuri.
Na katika mechi yako ya leo au mechi inaenda kuchezwa leo, wewe una uwezo wa kutabiri goli ngapi?
Mimi nafikiri leo tunaweza tukashinda kuanzia goli 3 na kuendelea.
Wachezaji wako ama wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga ni wachezaji tayari ambao umeshaona performance yao, ingawa labda kwa dakika nyingi kucheza uwanjani ama kwa dakika chache. Mchezaji yupi ambao unahisi kama usajili wenu kidogo mlikosea?
Hakuna mchezaji ambao sisi tumekosea kimsingi tu kwa sababu wachezaji wengi tumewasajili ni wapya. Unajua Yanga mwaka jana kidogo kulikuwa kuna miumbo kidogo ya wachezaji, lakini sasa benchi la ufundi likaamua kubomoa wachezaji wengi zaidi. Sasa kwa kipindi hiki kifupi wachezaji kupata ile chemistry, yani muunganiko, inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, nafikiri kocha anaona tumeshacheza mechi zile kadhaa zilizopita, kisha gundua tatizo ni nini, na nafikiri leo performance itakuwa nzuri na magoli tutapata mengi sana.
Hili swala la Yanga kupata magoli machache, mashabiki wengi wa Yanga wanakuwa wanalalamika sana kwamba idadi ya magoli hailizishi, na kutokana mnacheza na timu yenye majina madogo, mnahisi ni kiwango chenu kweli kufunga goli moja, goli mbili?
Nilishakueleza awali kwamba wachezaji wengi Dar es Salaam Young African ni wapya. Idadi kubwa ya wachezaji ni wapya. Kwa hiyo itatuchukua muda kidogo ili kuweza kupata ile chemistry ya mchezo. Kwa hiyo hilo linafahamika na litabadilika muda si mrefu.
Na swala ambalo liko sasa hivi ni washabiki wa timu ya Yanga kufanya vurugu viwanjani. Mmesajili wachezaji kutoka nchi tofauti tofauti, mnalionaje hili kwenye timu ya Yanga litii dosari?
Unajua kila binadamu ana tempo yake, na hasa katika unapofika katika viwanja vya michezo kila mtu anakuwa na tempo yake katika kichwa chake. Kwa hiyo kimsingi mimi binafsi silifurahii, lakini kadri tunavyokwenda tunajifunza kutokana na makosa.
Na swala la kutiwa dosari kwenye nchi za kimataifa ambao wametoka wachezaji mbalimbali, unalikemea vipi hili swala? Na leo unazungumza na vyombo vya habari, unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga?
Hili sio geni, nafikiri linatokea hata katika mataifa makubwa. Kama ukifuatilia masuala ya soka, nafikiri kuna baadhi ya viwanja nje ya nchi wamefikia hatua mpaka kufungiwa kabisa, mashabiki wasiingie uwanjani. Kwa hiyo hili sio geni sana, sio geni. Cha msingi sisi tukae tujipange na turekebishe hiyo dosari iliyojitokeza. Na mimi naamini kabisa kwamba wana Yanga wasikivu watakuwa wameshaelimika kwa hili na maisha mengine yataendelea kama kawaida.
Na hili sakata ambalo juzi viongozi wa Dar es Salaam Young African waliitisha mkutano wa waandishi wa habari, wakasema kwamba Bernard Morrison bado ni mchezaji wao. Wewe kama ni shabiki wa Yanga, hili swala umelipokea vipi na taarifa hii kwako uliipokeaje?
Hilo mimi sipendi kulizungumzia kwa sababu ni la kiufundi zaidi na viongozi wanalisimamia, wao ndio watakaye kuja kutuambia sisi ukweli baadaye ukweli wa hili jambo. Kwa kweli mimi siwezi kulisemea kwa sababu liko chini ya uongozi.
Utabiri wako leo uwanjani, nani atatikisa nyavu za Coastal Union?
Leo Michael Sarpong, Tuisila Kisinda, hao wana uhakika kabisa kuingia ndani ya nyavu bila wasiwasi wowote ule.
Na unahisi leo mnaweza mkafunga idadi ya magoli mangapi?
Yaani leo sio chini ya magoli 3, tutaanzia 3 na kuendelea. Hatuna wasiwasi kabisa kabisa na Coastal Union.
Bwana, nashukuru kwa time yako.
Nakushukuru pia.
Okay brother.